Manda, mambo yanakwendaje?
Shwari, mambo vipi?
Fresh kabisa, mishe zinakwenda fresh.
Ah, fresh kama kawaida.
Naona kijana anazidi kukuheshimisha, mikanda inazidi kutiririka kama yote.
Kama kawaida yetu hatufanyi makosa.
Mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa.
Mambo yaenda kama tunavyotaka sisi.
Ni Kiloleni hii hii, wala sio Dar es Salaam, wala sijui tulishazoea, wala Morogoro, wala sijui Tanga, hapa hapa Tabora.
Yaani Tabora hapa afu Kiloleni sasa. Yaani ngoko pale katikati pale labda tuseme Gongoni au wapi, lakini ni Uswazi. Alafu na mikanda ipo Uswazi ile hapo.
Mambo yametulia kabisa hapa.
Mambo yametulia kabisa.
Imeaksi ile yenyewe Kiloleni, ukisikia kwanza sifa ya Kiloleni na mambo yanayofanyika unajua.
Yaani ukisikia Kiloleni kwanza. Yaani kila kitu kipo huku. Burudani zote unazijua wewe zipo Kiloleni. Umeona bwana? Huyu Abdul Zugo bwana, sisi hapa watoto wa Kiloleni. Sawa. Tumeshasema kwamba ni mtu yote atakayekuja atakaomba pambano na Zugo. Sawa. Anajua kajitakia kifo. Kama sio kifo, unajua lazima arudishe kwa ulemavu wa kudumu.
Ulemavu. Na hospitali ziko hapa za kutosha, ya jeshi ya nini, wewe unachagua mwenyewe.
Na yaani za kutosha tu. Tuna mapambano wanapigana pale, ambulensi zinakuwa zipo 6 7 pembeni kwa ajili ya kuwasubiri watu. Unaona, na ulinzi wa kutosha. Yaani mtu chini tu washaingia matatai kama 15 pale unamshika. Maana ngumi yake ukipigwa ngumi moja, sawa, usipotoka damu. Ah, wewe mwanaume.
Ni ngumi jiwe kweli.
Ah, ni ngumi. Sasa ni ngumi, yani ngumi msambao. Yaani napigwa kuna sambaa kwenye mwili kila kona. Yaani ukipigwa ngumi moja na sambaa kila kona kwenye mwili.
Bwana, hebu tujue kwanza na siri ya mikanda kwanza, hii meza zitazidi kujaa na makabati ya jengo ya kutosha au kwa chumba kabisa.
Kama yani kwa hii mikanda, yani hapa ni kama ni mwanzo, yani kama utangulizi, yani kama kwenye mtihani unasemaga tu introduction.
Yeah. Kwa hiyo ni introduction bado maswali yenyewe.
Introduction anaonyesha yani bado anaonyesha kwamba mimi nipo vizuri, sababu ukiangalia mabondia wengine hawana mikanda hii toka wameanza kucheza. Wengi tu. Lakini tangu umemwangalia tu hapa, yani mechi kama ngapi tukacheza hapa, lakini umeona balaa lake. Na bado watu wakuja kuomba mechi, na hapa tarehe 3 anaondoka kwenda kupiga mechi. Naona wewe na wewe yupo anapiga tu simu kila siku, basi sioni video zako ni YouTube sizioni. Yaani wale makao yake wanaangalia YouTube, mbona hatuoni na nili video zake huyu bwana anapambania wapi wapi? Anasema tulia, moto unakuja huko kwa gesi. Yaani unamfuata kule kule, yaani moto wa petroli unamfuata. Unajua moto wa petroli unavyosambaa? Yaani ukiwasha hapa lazima ukute mbele.
Unakuwahi mwenyewe.
Na unakuwahi mwenyewe.
Bwana, afu umezungumzia kitu moja ya kitu bwana cha kijana wako alichokificha ni profile yake. Zugo bwana ni mgumu kumpata hata mtandaoni. Pengine mnataka kutuaminisha kwamba wewe subiria tu kwamba uje ushtukize tu kwamba wewe umeenda kumkurupua nyoka kichakani kwanza uone tena yeye ni Black Mamba nyoka mwenyewe.
Ah, hapana. Mtandaoni ukiingia Abdul Zugo namkuta.
Ya, sio Zugo kama huyu tunayemuona, sio Zugo ulingoni, Zugo mtandaoni tofauti na ulingoni aisee.
Ni sawa.
Akifika ulingoni mwingine.
Yaani ukiangalia yaani kwanza watu wasijidanganye kwamba kusema hii tukitaka kukutana na Zugo, sawa, labda tuangalie video zake. Unapoangalia video tayari anakuja na viki vingine, yaani tofauti na ile style anayocheza.
Mlivyo Kimali.
Tu umeona Kimari alivyofanya. Ameangalia YouTube baadaye akaangalia kwa YouTube zimepotea. Alivyokuta nacho kule anakijua mwenyewe.
Anawinda mkono wa kulia, anamkuta mwingine.
Anaenda mkono wa kulia kumkuta wa kushoto. Anakula tu vizuri. Mwenyewe anasema ah, inatosha, ataniua. Sije karudi nyumbani maiti. Maana usafiri kutoka hapa mpaka India ni gharama kubwa. Kwa hiyo niende hivi nikafie nyumbani. Akaacha.
Bwana, kwa hiyo hebu hapo neno moja kwanza wa Tanzania kuhusiana bwana na pambano sasa linalofuata hilo la tarehe 3, hiyo safari ya tarehe 3 mpaka kuelekea pambano lenyewe.
Bwana, pambano la tarehe 3 sisi kama watu wa Tabora au wa Tanzania kwa ujumla, sawa. Sisi bwana, kijana wetu hapa inabidi tumpe support kubwa, kwa sababu anapoenda kupambana kule apambani yeye kwanza, anaweza akapambania nchi na mkoa, sawa bwana. Alafu hii inakuwa ni funzo kwa vijana, sawa, wanaoendelea kufanyaje kucheza box, sawa. Unapo make Mungu anasema mwige mwenzako kwa mazuri, sige kwa mabaya. Abdul Zugo alichokifanya anafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwanza pale ana academic ipo pale, kuna vijana wengi sana pale. Kwa wale vijana wanamuiga Abdul Zugo anavyoenda. Sababu na huyu bwana anapambana ili afanyaje, ajikakwamue kwamba aonekane naye ni bora. Ili sasa wale wanaokuja kumuiga waige mazuri, sio mabaya. Umeona? Kwa hiyo sasa naomba support sana kwa watu wa Tabora, waendelee kumsupport Abdul Zugo. Pia mkuu wa mkoa tunamshukuru sana, na mkuu wa wilaya ya RPC wote tunawashukuru sana kwa support yao. Maana hao wenyewe ndio wanatusupport kwa hali na mali, kwa kila kitu. Tunawashukuru sana.